Naam, karibu tena mtazamaji kwa awamu ya tatu na ya mwisho ya makala Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Leo tunakushirikisha pia katika kusoma katiba na kuielewa, kwa sababu tunapitia hatua kwa hatua baadhi ya mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa. Mojawapo ilikuwa lile pendekezo la kuondoa ule mswada. Hayo hatuingilii kwa sababu ya lakini tutayaingilia muda mfupi ujao, kwa sababu swala hili liko bungeni sasa hivi. Muda kufikia tarehe 23 utakuwa bado katika kile kipindi au utakuwa umepitwa na wakati, kwa sababu Spika Wetangula alisema kwamba ile kamati ya fedha ile rejeshe ile hoja au ripoti tarehe 23. Tutarudi kwa hilo. Je, rais anaweza kuondoka kwa njia gani? Hilo tumelimaliza. Anaweza kuondoka na makamu wake? Hilo tumelimaliza. Anaweza kubandua bunge? Hilo tumelimaliza. Sio? Na yote tunasoma katiba, si ndio?
Katiba.
Tunaelekezwa na katiba.
Katiba imefungwa mbele yangu.
Sasa umeliibua lingine ambalo Wakenya wanauliza, anaweza kubandua baraza la mawaziri, na tumetangulia katika taarifa zetu. Lakini kwanza kabla mjibu, tupokee simu kutoka kwa mtazamaji wetu Ayub. Hujambo, asante sana kwa kutazama kipindi hiki. Hisia zako ni gani kuhusiana na mjadala wa leo? Unadhani kuondoka kwa rais ndio suluhu ya matatizo ya Wakenya?
Nashukuru, asante KTN. Hamjambo?
Hatujambo, labda wewe.
Mimi niko mzima, niko hapa Kakamega.
Naam.
Mchafuko ulikuwa hata na huku mpaka nikaogopa na kwenda town. Sasa swali langu kwa Eric. Rais alishuka chini akakubali ya kwamba wakafunga na ile mambo ya bei nini ile bill wana nini, ingawaje amekuwa mwanzoni amekuwa muongo, akawa pia ni kama hiyo roho ile tulisoma ya Farao, yaani mpaka aone miujiza ndio akubali. Akawa ni kama huku kwetu tunasema chura, chura zikipiga kelele ng'ombe anakunywa maji. Sasa sisi wananchi tulirudi tukawa vyura, tunapiga makelele, haya anaendelea kunywa maji tu, lakini kwa sasa amekubali. Si vijana warudi tu chini, waende wakae pamoja naye, waone ni vipi atawaelekeza ama hao pia watamuelekeza. Sasa naona wameendelea mpaka wakora wengine wameingilia ndani, watu tunaenda hasara, hatujui Kenya inaendelea wapi. Ndio nauliza huyo kijana Eric, ni tayari wamepanga nani kuwa rais baada ya Ruto?
Haya.
Unajua hawako kwa makosa. Asante sana, nimeshukuru. Mimi naitwa Ayub Captain kutoka Kakamega. Asante.
Asante sana mtazamaji wetu Captain Yusuf. Na Eriko amesema amekusikia. Kwa hivyo sasa rais tuseme atoke kesho, alafu
Hatuna uhakika. Sisi lazima tuende kwa utaratibu. Shida ni Rais Daktari His Excellency Ruto. Kwanza tumbandue. Wetangula ashikilie. Sisi tuko na ma demands ama mahitaji zetu. Hii Kenya hii moja iko na watu milioni 53. Haki hatuwezi kosa kiongozi ambaye atatupeleka mbele.
kwa hivyo na vile ambavyo Captain Yusuf anasema na tulitangulia kusema awali kwamba ameonyesha ile nia. Kuna wakati mwingine watu wanasema unajua ukiitwa hukatai wito, unakataa kile ambacho umeitiwa. Hakuna ile nafasi ya kuketi, kuzungumza, kumsikiza, umesema kuna demands, mumueleze, alafu mpatie ile benefit of doubt kwamba asipotimiza sasa mjue mna sababu. Sasa hata hamjamsikiza.
Wacha nikuwe clear na nitarudia mara mingi sana. Ya? Ukiniuliza tena nitarudia. Hatutaki kumsikiza rais.
Kwa nini?
Juu ni muongo. Wacha tena niseme kwa upole.
Lakini kwa maoni yenu hawajaonyesha nia kwamba
Hajaonyesha nia, kwa sababu siku ya kwanza tulipoandamana alikuja usiku akatuita sisi ni wezi, wajambazi. Huyo ndio Rais Ruto. Hasira ya nchi ikapanda usiku kucha. Vijana wakasema sisi umetuita wezi, umetuita criminals. Akasema yeye atadili na sisi. Zubeida akabandua na akatoa ami kutoka kwa barracks akatuma hapa town kwa ajili ya sisi vijana. Watu si wajinga, kwa sababu usiku the following day rais alikuja akasema I concede. Ulongo.
Tumeizoea, tunaijua, iko YouTube, ilikuwa last year, hatutaki. Kama atabaki, habaki, amalize aende. Hatutaki kumsikiza Rais Ruto. Hizi mauongo za kesho asijui anakutana na watu wa Twitter, hao ndio watu wake, atakutana na akina kabineti yake. Sasa mimi nimesema yangu.
Lakini kuna wale ambao pia wamechukulia nafasi hii ya vijana. Ndio maandamano yalikuwa yameanza vizuri kwa amani, kuna vijana, kuna ile shinikizo walikuwa wakisukuma, lakini kufikia wakati ambapo wahuni wakaingia, ambao wamekuwa wakipora watu, wakiharibu maduka, wakiiba mali, lakini hatuwezi kuthibitisha kwamba wamelipwa na serikali.
Walilipwa na serikali, wako wamesema leo. Wapo wenyewe wanabanduka kutoka kwa ofisi fulani hapo. Tumeona vijana Gen Z ni vijana kutoka 19 mpaka around 22. Ni vijana wa iPhone, wa Uber, wa pizza.
Kwa hivyo unakubali wanaingia KFC alafu wanaingia maandamanoni?
Ewe, ni ukweli, hawezi, hawana nguvu, hawana akili ya kuvunja na kupora.
Na nitarudi kwako unieleze endapo haya maandamano yataendelea, ni vipi yatawekwa katika njia ambayo hairuhusu wahuni na wakora kuingia kupora na kuharibu biashara za watu, kwa sababu hilo ndio limekuwa likishuhudiwa hususan wiki hii ilionekana kwingi. Nirudi kwako kwa hilo la mawaziri, anaweza kubandua baraza la mawaziri?
Bila shaka ibara ya 132 ikisomwa pamoja na ibara ya 152, 132 na 152. The president appoints cabinet secretaries with the approval of parliament, the National Assembly.
Na ni vigezo gani anatumia kubandua baraza la mawaziri au kufanya mabadiliko ya hiari tu?
Kwa hiari yake, kwa sababu akiangalia cabinet secretary amekiuka, viko kwenye katiba, lakini pia kuna exceptions pahali rais akiona wewe haufanyi kazi kulingana na manifesto yetu ama kulingana na matakwa yangu kama rais, so nitakutoa, ameruhusiwa.
Naam. Na nirudi kwa swali lingine ambalo Beki ameliibua kutoka kwa baadhi ya watazamaji na ambalo limekuwa likijitokeza pale mitandaoni, kwa sababu pale tulipozungumza kuhusu taratibu za kumwondoa mamlakani rais, wakati ambapo polisi wanatumia nguvu kupita kiasi. Nakumbuka alipohojiwa alisema kwamba hii ni independent body, na si mara ya kwanza ambapo amesema hilo, na baraza la mawaziri leo limesema kwamba waliokiuka sheria watachukuliwa hatua. Hicho ni kigezo tosha cha kutaka rais kuondoka mamlakani, kwamba kuna ukiukaji wa katiba, kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu, ile wanasema katika Bill of Rights, hauna haki ya kumnyima mtu, kumtoa uhai binadamu. Tumeshuhudia visa vingi vya watu kuuawa, na kwa hilo pia uzungumze kuhusu maafisa wa polisi, kwa sababu katika mojawapo ya vipindi vyetu Elewa Sheria tumeangazia polisi akija kukukamata ni lazima ajitambulishe, akuambie mimi naitwa fulani, nambari yangu ndio hii. Lakini kwa baadhi yao hawajakuwa wakivaa sare za kazi, sare za polisi hivi umtambue. Wengine wanavaa barakoa na kadhalika. Je, hilo pia linakubalika kisheria?
Haikubaliki. Kwanza somo yako yaitwa Nchebere Koome. If there's one person ambaye angeng'atuka leo ni huyo IG wa polisi, kwa sababu watu wameua, afisa wake wameua na hajachukua responsibility. Tumeona vijana wadogo kina Rex hapa waliuliwa. Tumeona juzi mahakama ya Malindi imetoa agizo msitumie tear gas, tunahitaji na Kiswahili vitoza machozi, msitumie hivi these cannons, eh?
Vitu za machozi, risasi, naam.
Waliambiwa, but wanakiuka amri za mahakama. Na rais pia kuna ukiukaji wa amri za mahakama. Juzi Justice Chacha Mwita amewambia don't deploy police officers to Haiti. Walifanya nini? Kwa hivyo rais lazima pia ajitathmini. Usiseme mimi kuna rule of law when it favors you, lakini it's very easy for you kukiuka ukitaka. Rule of law lazima ikuwe consistent, na rule of law sio kuangalia rule of law very narrowly, ati sheria vile imeandikwa na katiba vile imeandikwa ndio tathmini yako ya rule of law. Rule of law includes kuheshimu human rights, kuheshimu watu kuongea na kuwa na uhuru ya kidemokrasia kikatiba.
Naam, na bado turudi basi hapo. Nadhani bado iko katika Bill of Rights, haki ya kuandamana, haki ya kujieleza.
Yes. Ndio.
Katiba haswa ilidhamiria nini iliposema kwamba mwananchi ana haki ya kuandamana, mwananchi ana haki ya kujieleza? Dhamira ilikuwa nini haswa? Na ni maandamano yanastahili kuwa ya aina gani?
Kufanyika vipi?
Ibara ya 37, Article 37, una ruhusa ya kuandamana peaceably, yani ukiwa na amani, usibebe mishale, don't carry weapons. Nenda pale vile maandamano ya kwanza yalifanyika, polisi walitukosea. Vijana wakiandamana hivyo, usitumie tear gas, usiende kupiga watu, hapo walikosea. If people wanaandamana in peace, wachana nao. Kujieleza, tuna ibara ya 33, freedom of expression. It's a broad term. Eric amekuwa akishikwashikwa hapa kiolela, akiandamana, akijieleza. Kuna nyakati fulani alienda akajichain, sijui ilikuwa ni bunge. He is guaranteed under the constitution. He is expressing himself. Kwa hivyo tukiona huyu bwana wa Nairobi, anaitwa nani huyu bwana? Bungei na maafisa wake wakimanhandle Eric. Eric, hebu tuone tukupatie sheria. Anafaa kumshtaki kwanza, before hata kumshtaki, nenda uzungumze na kuna Office of Independent Investigative IAU under section 55 of the NPS Act.
Naam.
It's a directorate that is independent within the police service. Hapo ndo nenda una report your complaint, wana ofisi hapa hili. Wasipokusaidia nenda kwa IPOA. IPOA wanafaa kufanya civilian oversight of the police.
Naam.
Usiporidhika nenda mahakamani. Go and sue for violation of your rights. So wale wasipokusaidia, sue in court and sue them for not giving you any recourse.
Naam, na nataka nirudi kwake vile vile katika zile dakika za mwisho kwa sababu nadhani tuna kama dakika 4-5 hivi kabla kumaliza. Kuna mwingine pia ametuma ujumbe akauliza kwa nini polisi wanafunika number plate za gari zao. Mwananchi nafasi yake ni gani katika kuwasilisha malalamiko kama haya? Oh, tunaona polisi hawajitambulishi. Oh, tunaona polisi wananyanyasa raia. Tunaona polisi wanafunika nyuso zao, hauwezi kuwaona, huwezi kuwatambua, wanafyatua risasi, wanafunika number plates. Mwananchi anaweza kufanya nini? Sheria ina, ama polisi pia anaruhusiwa kutumia nguvu wakati gani?
Vitendo vya kihuni, hakuna difference yako polisi kama haujavaa uniform, haujavaa name tag, haujavaa uniform, haujabeba ID kama we ni detective DCI. Unafaa kujitambulisha, magari yako lazima yawe magari rasmi. Kwa hivyo vitendo vya kihuni, una behave kama roba vile walimfanyia Mheshimiwa Keter juzi. Hivyo ni vitendo ambavyo haviambatani na katiba.
Polisi anaruhusiwa kutumia nguvu wakati gani?
When the life is at risk, kama let's say umembebea bunduki, umethreaten maisha yake, anaweza kujilinda, lakini hiyo maneno ya kufyatua watu kiholela hairuhusiwi kikatiba, hairuhusiwi kisheria.
Naam, Eriko, what's the way forward?
The way forward
Tufanyeje kama taifa?
kama taifa lazima tukuwe na suluhu, na wakili anaongea kisheria, mi naongea nikirepresent sauti ya mama mboga na bodaboda. Hawajasoma sheria, lakini walipiga kura, na Rais Ruto alitumia jina yao. Hakusema madaktari, hakusema maloya, alisema huyu mama mboga na huyu bodaboda. Akasema akiingia ofisini ataunda serikali ya mama mboga. Na ndio kwa maana leo nikiongea hapa inafaa niangalie sheria, lakini siangalii sana, manake kuna urongo, kuna unafiki, wazungu wanasema kuna uconman. Wamama wetu ambao wanashughulika usiku na mchana kuuza mboga tusome, walidanganywa na ishafanyika, yuko kwenye ofisi na tunataka aondoke leo, ikiwezekana kesho asubuhi. Kama haitawezekana, nimekuambia dadangu, kuna movement imeanza na si ya binadamu, na kama rais ni nabii kama venye najua, ningemu advise ajiuzulu, itakuwa ni heshima, kwa maana kunaweza kuwa na kuna aibu inakuja hapa mbele. Mimi ningekuwa rais ningejiuzulu, ninge establish hiyo IEBC nijiuzulu. Ya pili, kama hawezi kujiuzulu, a dissolve cabinet. Tunataka, nikimalizia, tunataka Shida yetu na Rais Ruto ni maneno. Hana action. Tutatenga, tutafanya. In fact, ofisi ya Madam Rachel tutatoa, na hii ya Pastor Dorcas tutatoa, na stadium tutajenga, na help na 30 billion, na tunataka number one ajiuzulu. Asipojiuzulu abandue cabinet, sio Jumamosi, kesho. Kwa sababu hii cabinet ndio imetuletea fertilizer, imetuletea hizo nini fake fertilizer, imetuletea hizi nini oil hizi za kupika. Hii cabinet ndio bado wana advice. Ila ya tatu, juu wamesema hizi dissolve parliament. We want to see action, actionable action. Like tunataka kuona
Na ndio sasa anadai, anaomba apewe hiyo nafasi awaonyeshe kwamba amesikia sauti yenu.
Hatutaki nafasi, tunataka kesho afanye. Tumezoea ni miaka 2, hakuna kitu rahisi utashaifanya apart from taxes.
Aya.
Ya mwisho, ya kwanza jiuzulu, ya pili atoe cabinet na atulize sisi tunataka nani kwa hiyo cabinet.
Na.
Juu hapo ndio wizi iko, hatuna muda. Ya tatu ni 2027.
Aya.
Wasipoondoka watumie hii kitabu, hii Biblia yetu, ni sawa, ni sheria.
Na.
Tupatane pale mbele.
Kwa neno kama moja iwapo inawezekana, 23 Julai bado itakuwa kipindi ambacho kinakubalika kikatiba kuamua hatima ya mswada uliorejeshwa na rais, uliotupiliwa mbali na rais.
Kuna shida mushkil kasa with what the president did, kwa sababu alisema kuwa he is proposing for the deletion of every clause. Ibara ya 115, 115 haimruhusu kuamuru bunge on what to do. Yeye angesema in terms of clause 1, 2, 3 nina shida namna hii, go consider my considerations na hizo clauses. He has not done that. In terms of timelines, Article 115 inatuambia what to do. So bado we have a lot of time.
14 days.
14 days will kick in pahali bunge itakaa na ianze kazi yake.
Oh, haianzi kuhesabiwa wakati ambapo ameondoa.
Hapana, bunge saa zile itakaa na ifanye kazi yake. So bado
Kwa sababu nadhani inasema anapopokea.
So bado hii bill inaweza rejea Nairobi.
inaweza rudi.
Kwa sababu anapopokea nadhani ndio siku zinaanza kuhesabika.
When bunge itakaa pale ifanye what we call override under Article 115, ikipitisha the original bill
Hebu nisaidie, nataka tufunge. Namuona Ashley Mazuri ndio huyo anakuja mbio mbio studioni
115,
Hii katiba.
1:15 haraka haraka, huu sekunda moja hivi
115
Lakini
tusome.
ndo tunahesabu 14 days.
unamaanisha hii
Inasema wakili, Article 115 1 inasema within 14 days after receipt of a bill.
Alirudisha.
After 14 days.
Angalia 2 ama 3.
Within 14 days after.
Angalia 2 3. Alirudisha.
Aya, tutaandaa kikao kingine kujadili hili. Mtazamaji, namwona Ashley Mazuri pembeni, naomba nimpishe atueleze na mengi zaidi. Nimekuwa naye Eric Omondi ambaye ni msanii na vile vile mwanaharakati, na Evans Ogada ambaye pia ni wakili, Rebecca Muiruri, Innocent na kila mmoja aliyoshiriki kufaulisha kipindi hiki. Nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho. Kwa heri.